Ndio utume huko. Sasa kwenye ujumbe mfupi ukipiga unakuwa changamoto kidogo.
Unakuwa unachanganya watu.
Haya, nani?
Bwana, nimeona nani, nimeona Ijumaa, unajua wakati tunazungumza hapa ilikuwa haijaonekana Paul Makonda hadharani eh? Wakati tunamaliza kipindi hapa.
Haya, nani akaja
Nadhani baada ya hapa ndo akaanza kuonekana kwenye shughuli za kawaida. Tulizungumza na juzi hapa na Bananga akasema yupo na tukawa tumeshathibitisha hilo.
na Bananga.
Baadaye ndo Ijumaa ile tulivyotoka hapa ndo baadaye ndo akaonekana anaanza kazi kwenye shughuli mbalimbali kama kawaida, maisha yakaendelea. Kwa mambo yakawa yametulizwa.
Sasa bana alivyoonekana bana, mbona sasa mimi nilitarajia kutakuwa na liumati fulani hivi lilikuwa
Hapana, nyie ndo mnataka afanye hivyo wakati yeye alikuwa likizo. Nyie mnataka mkuze likizo yake.
Umati ulitaka umati wa nini?
Ufanye nini?
lile liumati linalomuulizia, lakini ikaonekana tena
Sasa umati ulijua kama ndo anarudi?
sasa ukimuulizia kule kwenye vyanzo unavyomuuliza utamuona.
Sasa.
Ulitaka apokelewe?
Yani kama unakumbuka kombe la dunia lilivyokuwa linakuja hapa, kila mtu alitaka ashike kwa mshawasha, na leo anashika rais peke yake, si ndio?
Hapana.
Rais peke yake. Sasa ile shauku, ile mshawasha, mimi sasa nikaona reactions za watu ni kama watu bado walikuwa wanafiki tu. Mimi nitarajia ndo huyu, yani unajua ile
Hamna. Walikuwa wanamtafuta, bahati mbaya baada ya kusikia tetesi yupo walitulia.
Afu waliokuwa wanamtafuta wengi tulikuwa tukizungumza nao hapa pia walikuwa watokea Arusha.
Kwa watokea ndo changamoto. Arusha yenyewe kwa ametulia sana.
umejuaje?
Si hapa, naitwa fulani natokea Mtwara.
Namtafuta Makonda.
Yuko wapi?
Wewe mtawala si una mkuu wako wa mkoa?
Si jumbe hapa zipo nyingi tungesoma hapa. Naitwa fulani natokea Rukwa.
Hata ukiona mitandao walikuwa wanamuulizia ulizia sio wa Arusha.
Kutoka Kibirizi Kigoma. Yuko wapi mkuu wa mkoa wa Arusha?
Namtafuta mkuu wa mkoa wa Arusha.
Sikiliza.
Watu wa Arusha yenyewe kwa wametulia zao.
Nyie si mnatoa Sandengenye huko Kigoma? Basi tunataka tujue
Tunamtafuta.
Makonda alipo.
yuko wapi. Yaani haiwezekani wamfanyie hivi.
Of course, lakini mimi nimependa hiyo style ya kurejea baada ya hayo maneno yote yalikuwa yakizungumzwa. Hajataka kuifanya iwe ilikuwa ni issue ya kutokuwepo.
Big issue.
Na nadhani angeifanya maana yake ingeanza kutengenezwa upya, lakini nimependa alivyorejea kwenye majukumu yake kama likizo nyingine zilivyo. Sasa nyie mliokuwa mnamtafuta, mnataka likizo imeisha, akarejea kazini kwenye utaratibu wa kawaida tu.
Bwana amerejea na yani karejea kazini kweli kweli.
Sasa nyie endeleeni kusema
Okay.
Fanya ukaguzi uwanjani basi.
alikuwa wapi. Kwa nimependa hiyo utulivu wake. Angeamua kuifanya iwe ni mapokezi, maana yake tungejua basi huenda labda ni issue ilikuwa inaendelea, lakini kama amerejea kawaida, maana yake ni likizo. Sasa walikuwa wanamtafuta wanaonekana sasa kumbe hawana alichokuwa wanatafuta.
Sasa unajua mimi
Walikuwa wanamtafuta ili wamfanyaje? Walikuwa wanataka sema sikiza. Wengi walikuwa wanataka tu kumuona.
Kujua yuko wapi na kumuona basi
Hakujua walikuwa wataka kwa sababu tulikuwa tunawaambia hapa kupitia watu ambao walikuwa wanatupa sisi taarifa kwamba jamani wamesema ipo likizo.
washajua yuko likizo. Kwamba yuko likizo.
Kwa nini tudanganye? Hapa namalizia kutoka na Mtumbo Songea.
hivi
Kwa nini tudanganye? Yuko wapi mkuu wa mkoa wetu? Hey, na Mtumbo vipi?
kwa hiyo hivi alikuwa anajua ile sekeseke la huku nje?
Kwa nini asijue? Nani alikwambia alikuwa hana simu?
Yupo mitandaoni anafuatilia. Ndio maana nimesema kama ameweza kurejea kwa utaratibu wa kawaida tu wa kutokuifanya iwe ni habari, ni
Ndiyo, na nilipenda binamu alitusaidia akasema hawezi kuzungumza kama ambavyo tulikuwa tunatarajia kwa sababu tayari yale mamlaka ambayo anamfanya azungumze. Na kwa kawaida yake wote tunafahamu utaratibu wake Po, huwa akiwa hana mamlaka haongeagi.
ashamkaimisha mtu. Amepumzika, hafanyi chochote.
Si unakumbuka?
No.
Hazungumzi kabisa.
No.
Akipewa mamlaka anaanza kuyafanyia kazi.
Na hata kipindi kile pia hayupo kwenye nafasi yoyote. Ndio maana tulikuwa tunalazimisha waandishi ongea ongea na saa siongee.
Sema hapana.
Kwa hiyo sasa kwenye kipindi ambacho alikuwa mamlaka ameyakaimisha, manake alikuwa likizo kwamba mamlaka yangu yale, ndio maana alikuwa amemwachia nani? Mheshimiwa Nurdin.
Mheshimiwa Nurdin.
Kwa hiyo mambo yakawa yameenda hivyo. Kwa hiyo karudi, amerejea, basi na mambo yanaendelea. Ukishaona taarifa hiyo mambo ni kuwai.